E bwana, karibu tena kwenye kisima cha matukio ya burudani kutoka hapa Tanzania na pande zote za dunia. Hiki ni kisima ambacho unapata zile news kali zote, zile trending zote kutoka katika tasnia za burudani na vitu vingine kama hizo hapo. Mimi naitwa G2 Time G21TZ, nachokwambia ni kwamba usikae mbali na mimi, usitoke. Let's go tukaone ni kitu gani ambacho kimejiri katika siku ya leo. E bwana, mwanadada GIGY Money ameweza kukiwasha kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ni baada ya kumvaa mwanadada Mange Kimambi ambaye kwa sasa hayupo Tanzania, yupo Marekani, ambaye amehusika kwenye michongo mingi sana hapa Tanzania. Ni mwanadada ambaye watu wa udaku wanafahamu vizuri kabisa kutokana na habari zake za udaku, lakini pia anagusa fulani hivi katika kipengele cha siasa. Ni moja katika wanaharakati wazuri kabisa. Sasa leo nimekuja kukusogezea ugomvi kati ya GIGY Money pamoja na Mange Kimambi ulianza vipi na ni kipi ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. GIGY Money alikuja kuposti kupitia peji yake ya Instagram, moja katika posti ambazo zimekuja kumlenga Mange Kimambi direct kabisa, akiwa amemtaja jina lake. Alikuja kuweka posti yake pale Instagram akisema ya kwamba sio kila sauti kubwa ni sauti ya kupigania watu, wengine ni wanyama chini ya kivuli cha haki. Mange, wewe ni mtu hatari sana, unaitumia udhaifu wa Watanzania kumanipulate watu. Umejificha kwenye kivuli cha kupigania haki, kutetea wanyonge na kujifanya wewe ni sauti kwa wasio na sauti, lakini wenye akili wote wanajua nyuma ya maigizo yako kuna ajenda yenye akili kwa faida yako Mange. Kwa nyinyi wote mnaoamini anawapigania, jiulizeni kitu kimoja: ni mwanaharakati gani anayeposti picha za watu za utupu? Ni mtu gani mwema anayedhalilisha watu anaojidai anawasimamia na mpaka kuposti wakiwa wanapigania uhai wao hospitalini? Ni sauti gani inaonyamazisha wengine kwa kuharibu heshima zao na kutweza utu wao na kuharibu future zao bila kujali utawaathiri vipi, ili tu apate hela? Huyu mtu ndio mnaomuita ana huruma na Watanzania. Then akasema huyu akiwa ameweka alama ya kuuliza. This is not power for the people. This is control over people. Mange hayupo hapa kuinua watu, yuko hapa kutawala akili za watu. Hata hii movement ya kupingana na serikali haifanyi kwa maslahi ya nchi, ila app yake kuficha yale maovu anayoyafanya. Katika jina la biashara ya app anacheza na akili, aonekane mwema, kisha anaendelea kuumiza watu wengine, lengo apate imani yenu, aendelee kuwabuluza. Sasa hapa ni kwamba GIGY Money alikuja kufunguka mpaka mwisho, yani amekuja kutoboa siri yote. The way ambavyo Mange Kimambi anaonekana ni moja katika watu ambao wanatoa habari za udaku za ndani kabisa. Tumeona Mange Kimambi akiwa anavujisha connection za watu, watu wengi ambao wameweza kuathirika na connection ambazo aliweza kuzitoa Mange Kimambi, na hata GIGY Money ni moja katika waathirika wakubwa kabisa ambao waliweza kuathirika na michongo ya video za connection kutoka kwake Mange Kimambi. Sasa amekuja kufunguka ni mtu gani wa haki ambaye anapambania haki za Watanzania, lakini one time anakuja kudhalilisha watu na kuonesha watu kwamba yeye ana siri nyingi sana ambazo anazo anazihifadhi katika app yake na kutaka pesa za watu ili aweze kuvujisha siri hizo. Mange Kimambi ni moja katika watu ambao wanaonekana kupigania sana haki za watu, kupambania sana harakati na kupambana sana na serikali, lakini kwa mujibu wa GIGY Money amekuja kuonesha kwamba hizi michongo zote ambazo anafanya Mange Kimambi ni michongo ambayo anafanya kwa maslahi yake na sio maslahi ya nchi. Hii ni moja katika michongo ambayo alikuja kufunguka pale Mange Kimambi kuonesha kabisa kwamba Mange Kimambi anapotosha sana watu wengi na ananunua watu kwa imani yake, yani kutaka watu waendelee kumwamini na kuwachushia vigongo vingine. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi kitu ambacho alikuja kufunguka GIGY Money ni kitu ambacho kina ukweli kiasi gani? Unahisi michongo ambayo amefunguka ni kweli Mange Kimambi anacheza na akili za watu ama inakuwaje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21TZ Official Genius na hii hapa ni JITTUH Media.